Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wote tulioko hapa, wakiwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, ningependa kukupongeza sana mwenzetu ambaye umeapa leo kuwa makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vile ambavyo umechagua makamu wako kutokana na kundi la sisi wabunge. Philip Mpango alikuwa mbunge wa Buhigwe hadi jana alipopata wadhifa huu. Tunasikia fahari, na ndio maana hata kwenye kura zetu alipata kura ambazo bungeni huwa ni nadra sana kuzipata, kwamba unaweza ukapata kura za wabunge wote wakimkubali pendekezo hili ambalo Mheshimiwa Rais ulileta mbele ya bunge. Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa Mpango, tunakuaminia kwamba utamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake ngumu nyingi alizonazo. Mheshimiwa Rais, kwa wakati huu bunge la bajeti ndio limeanza kazi zake kuangalia namna ambavyo bajeti ya 2020-21 ilivyokuwa inatekelezwa na inaendelea kutekelezwa hadi tarehe 30 Juni, lakini kupanga bajeti inayokuja ya 2021-22. Kazi hiyo ni kazi kubwa, ni kazi nzito, inahitaji majadiliano ya kila wakati na ratiba yetu imejaa kwa mwezi wote huu wa 4, wa 5 na wa 6. Katika kazi hiyo ya kupanga bajeti ya nchi, waziri wa fedha ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kuwa umetuchukulia mbunge wetu huyu kwa hiyo sipaswi kusema, lakini naomba tu nikukumbushe umuhimu wa kuweka sawa hapo mahali kwenye hiyo docket kusudi tuweze kwenda vizuri na mtu ambaye anahusika na anawajibika masuala ya kifedha, ili tuweze kupanga vizuri mambo yanayotakiwa kuendelea pale bungeni. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais kwamba bunge lako lina imani kubwa nawe na tunaahidi kabisa kusimama na wewe, kusaidiana na wewe katika maeneo ambayo sisi kikatiba tuna nafasi nayo, na tutafanya hivyo, na tunakualika kufika pale bungeni wakati wowote, muda wowote. Waheshimiwa wabunge wanakusubiri kwa hamu sana. Baada ya maneno hayo, naomba nishukuru tena na kumalizia kwa kutakia kila laheri Mheshimiwa Mpango. Isiwe mwisho kufika pale bungeni, karibu sana, hata kwa kikombe cha kahawa tu. Karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.